Vera, mambo vipi mtazamaji wa Joez Media? Upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, na kama ni mara kwa kwanza kutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni kwamba Joez Media inayo mashindano ya waigizaji wanaojihusisha na sanaa ya filamu, hasa hasa mashindano hayo yamegawanyika kwenye pande mbili. Pande ya kwanza ni kwamba kuna wasanii waigizaji wanaojihusisha na sanaa hii ya serious movie, na pia kuna upande wa wana comedy, nazungumzia wachekeshaji. Na hapa nipo na director Isha, nipo naye napiga naye story na anataka atuambie kile ambacho amekiandaa kuhusiana na mashindano hayo. Director, habari gani?
Ah, fresh wanangu.
Harakati.
Ah, timu mapokezi ni hapa tu mwanangu. Unyama ni mwingi.
Sawa, kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wa Joez Media pamoja na mashabiki zako kuhusiana na haya mashindano ya Joez Media?
Ah, niseme tu kuwa katika mashindano ni kwamba waga kuna mawili. Kosa unaweza ukapata hizo unakosa. So now tunajiandaa kivyovyote vile, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akategemea kufeli. Mimi najua pamoja na mashabiki, maana mimi ni mtu wa watu. Ah, nitafaulu bwana. Ndio.
Sawa, ni kwamba kitu gani ambacho umeandalia mashabiki?
Ah, ni kwamba mimi Isha hajawahi kufeli. Ya, hajawahi kufeli, na katika kila kitu hata kama kikija ghafla waga mimi najiandaa. Yaani Isha Films tunajiandaa, maana vijana wako tayari muda wote tunajiandaa. Na hapa bwana tuliwaandalia ni shoti ambayo ina mafunzo mazuri tu kama kawaida, si waga tutoe vitu ambavyo havina maadili,
Vitu ambavyo havina matusi.
Ya, havina matusi ya ndio maana waga siegemee sana comedy. Mimi ni mtu wa serious, na ikitokea kitu ambacho kiko serious, basi na mimi naleta pia kitu ambacho kina serious ndani yake. So nao tuliwaandalia shoti nzuri tu, waisubiri waipokee kwa uzito mkubwa. Ni shoti ambayo inaitwa Chozi la Mnyonge. Ya, ndio. Humo mna mambo mengi sana ya, ina maadili, ina mafunzo hasa kwa familia. Ya, kitu kimetulia ise.
Kwa kifupi unaweza ukawaambia washabiki zako ni kwamba kwa huu mkongamano, tuseme kwa hii raundi, ni kwamba utapita.
Ya, hii raundi mimi najua napita. Ya, yani tusiende kwa mjuano. Ya, twende kwa ule ushabiki wa kitu ambacho kimetengenezwa vizuri, kina ubora wake. Ya, mimi na imani, nimetulia, nimeandaa kila kitu changu fresh, na mashabiki zangu nisijisifu mimi, maana hao ndo wana, yani si, mimi sipo bila mashabiki. Na maana Isha ni mashabiki. Kwao wajitahidi wasiniangushe, maana mimi ni mtu wao. Ya, kitu kiko vizuri na imani nitapita.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki zako, kwa sababu mashabiki bila wewe umesema kwamba sio kitu, na kinachohitajika ni kwamba haya mashindano bwana yanaangalia mashabiki, kila ambacho mashabiki wamecomment pamoja na vigezo ambavyo wamekufikisha wewe mtu wao wa karibu. Basi neno la mwisho kwa mashabiki wote.
Ya, mimi niseme tu kuwa mashabiki zangu nawapenda sana. Isha ni mtu wenu, mimi ni mtoto wenu, kaka yenu, mdogo wenu, kwa maana hiyo msiniangushe sana. Joez Media imetuandalia hii mashindishano pamoja na yote, na nyinyi mnatakiwa mnipambanie mimi kama mtu wenu, msiniangushe sababu nawategemea. Lakini pia acha niwatangazie pia sababu Isha Films siku ya leo Jumamosi tarehe 28 ndo tumeachia pia movie yetu ya Fitna kwa wale ambao wanaifuatia. Movie yetu ya Fitna episode ya 11 Isha Films imeachia leo. Kwao wao tayari kuipokea, wakimbilie mjini YouTube pale waipokee kwa uzito mkubwa, lakini wasahau kuwa kuna mashindishano. Tuko pamoja sana.
Okay, vizuri sana. Ni kwamba mmesikia alichokiongea director. Director wetu Isha ameongea kwamba mashindano msimwangushe sana, na pia kuna kitu ambacho kipo njiani na kimeshapostiwa. Ulikuwa nami Suma Kimwanya, naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine.